E bwana, hadi sasa hivi kuna ugomvi mzito kabisa ambao unaendelea, lakini watu wengi hawajagundua hili kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kupitia Instagram. Kuna ugomvi ambao upo kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na sasa hivi ugomvi huu umekuwa mkubwa zaidi, na ugomvi huu umeonekana moja kwa moja kupitia kwenye ukurasa wa mama mzazi wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wanasema sasa mmefika pabaya, kwa sababu mama mzazi wa Hamisa Mobetto ni mtu ambaye tunamjua kabisa, ni mtu ambaye hataki makuu. Siku zote tumemjua kupitia akaunti yake ya Instagram. Hatujawahi kuona hata siku moja mama huyu akirushiana maneno na familia ya Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi kama familia ya Diamond Platnumz imeanza kupanda kichwani familia ya Hamisa Mobetto. Kuna hii hapa video nzuri kabisa ambayo haina shida yoyote, mama mzazi wa Hamisa aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini pale chini kuna comment, na hii comment ni ya shabiki ambaye anamwambia mama wa Hamisa Mobetto kwamba itabidi umwambie mtoto wako aache tabia ya kudanga, aache tabia ambayo anayo sasa hivi. Ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu ambaye anabadilisha wanaume kila siku na vitu kama hivyo. Hivyo itabidi umwambie Hamisa Mobetto sasa hivi ni muda wa kutulia na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanahisi labda huyu ambaye ameandika komenti hii hapa ni team Diamond Platnumz, yani ni team ya familia ya Diamond Platnumz moja kwa moja. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanahisi kwamba inakuwaje mtu from nowhere anaenda kumwandikia mama mzazi wa Hamisa Mobetto maneno kama haya, na ni wazi kabisa mama Hamisa ameona hii comment na hajafurahia kabisa kuona kwamba kuna watu bado wanamfuatilia, na watu wengi wanahisi kwamba haya maneno moja kwa moja yametoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Yani kuna mtu ambaye anahusika kwenye familia ya Diamond Platnumz, either ni shabiki wa familia ya Diamond Platnumz au mtu wa karibu kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz ndiye ambaye anamwambia mama mzazi wa Hamisa Mobetto kwamba itabidi amkanye mtoto wake ambaye ni Hamisa sasa aache tabia ya kutoka na wanaume kila siku, anatoka na mwanaume, ya kubadilisha wanaume mara kwa mara. Hilo ndio jambo. Lakini kwa maneno ambayo ameandika huyu shabiki siwezi kusoma hapa kwa sababu ni maneno makali sana, ni maneno ambayo ametumia lugha ya matusi, na moja kwa moja mama mzazi wa Hamisa akiona hili jambo kama mama, kama mzazi, lazima aweze kuumia sana, kwa sababu ni ngumu sana kuona kwamba mtoto wako anatukanwa na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wanasema jamani, hata kama ni familia ya Diamond Platnumz imemtuma huyu shabiki, itabidi iweze kujifikiria, kwa sababu hapa wamefika mbali. Ni mara 10 mtu huyu angeandika sasa kwenye posti ya Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo, lakini mbaya zaidi ameenda hadi kwenye posti ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto na kumwandikia kwamba mtoto wake ana tabia chafu na ishu kama hizo. Ni jambo ambalo watu wengi sana hawajafurahishwa kabisa, na wanasema kwamba familia ya Diamond Platnumz kwa hili hapa wamefika pabaya kweli kweli. Basi bwana, tukutane hapo chini na utaweza kuandika comment yako yote kuhusiana na issue nzima hii hapa na maneno haya ambayo Hamisa Mobetto pamoja na mama yake wameambiwa na watu ambao wanahisiwa labda kutoka upande wa pili kwenye familia ya Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema kabisa. Mtangazaji wako naitwa Hansi. Hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.